Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni katika viwanja vya Mashujaa Park hapa manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo leo tarehe 30 ya mwezi Januari 2025 Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Mtwara Mjini wameandaa dua maalum kwa ajili ya kuliombea taifa, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu. Katika shughuli hiyo ambayo mgeni rasmi amekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, ambapo napo alitumia fursa ama alitumia siku hii ya leo ambayo imewakutanisha vijana na watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini kwa ajili ya kutoa maneno mawili matatu, ikiwemo kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu, lakini pia kuhamasisha hasa vijana katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kama tiketi ya wao kushiriki katika uchaguzi huu unaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Jina langu naitwa Haiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wakati nchi yetu ina amani ya kutosha. Muomba Mwenyezi Mungu aizidishe amani hii mpaka hapo tutakapomaliza jambo letu mwaka 2025. Lakini la pili, kwa moyo wa dhati kabisa, naomba nikupongeze sana mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM pamoja na vijana wenzio. Hii mnaonyesha namna gani vijana sasa mna fikra, wengine wanasema fikra tunduizi, fikra ambazo zinafikiria mbali, zinafikiria mbele, mnaona mbele, badala ya kukaa na kuanza kutengeneza fitina, badala ya kukaa na kuanza kuona mtengeneze migongano na misuguano, mmeamua kufanya jambo moja kubwa ambalo ni mfano kuigwa kwa vijana wengine wote katika nchi hii, sio kwenye wilaya hii, katika nchi hii. Mmefanya jambo moja kubwa sana na ambalo binafsi mimi na hata nilivyoambiwa na nilipopata barua yenu nilisema, niliridhia moja kwa moja kusema kwenye hilo, kusema kweli nitashiriki. Kwa hiyo hongera sana sana kwa kuliona hili, na naamini ni mwanzo mzuri. Tunaliombea taifa letu, hatuliombei kwa mambo mengine, tunaliombea taifa letu ili liwe na amani, tunaliombea taifa letu liwe na utulivu, tunu ambazo Mwenyezi Mungu amelijalia taifa letu miaka na mikaka. Na kila kwenye sala ambayo unaiomba kila siku, hakikisha unaiombea nchi yako amani, ili tuweze kukaa salama. Leo hii zoezi la uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, zamu yetu lipo Mtwara, yani likitoka Mtwara linaenda sehemu nyingine, lipo Mtwara. Na mimi nimeshaona maafisa mbalimbali wa Tume Huru ya Uchaguzi wako huko kwa ajili ya kuandikisha. Sasa ni wasihi ndugu zangu tuweze kujitokeza. Unaweza likipita ndo limepita, nenda kaboreshe taarifa zako. Na safari hii itakuwa ni tofauti kidogo na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa unaandikisha tu taarifa zako pale, imekwisha. Lakini safari hii sasa kile kichinjio ndio unapata, hata kama ulikuwa huna. Safari hii taarifa zako zitaboreshwa na utapewa kadi yako ya kupigia kura. Ni wasihi tuhakikishe tunajiandikisha. Tarehe 3 mwisho, zoezi limeanza tarehe 28, tuhakikishe tunajiandikisha ili tuwe na sifa ya kuweza kupiga kura.
Kwa majina anaitwa Nasoro Mohamed Juma, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini. Kipekee leo nimeshirikiana na vijana wenzangu pamoja na wananchi wa Mtwara kuliombea taifa dua kuelekea uchaguzi wa serikali kuu, uchaguzi wa taifa ukawe wa amani na upendo. Moja ya sababu ambayo nimeona tu kama ofisi, kama jumuiya tufanye dua, sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana pamoja na ulinzi wa Chama cha Mapinduzi ni walinzi wa taifa. Kwa hiyo tunapokuwa walinzi lazima tuhakikishe usalama upo. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hiyo kuliombea taifa ili usalama na amani uendelee kulindwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Na kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tukasema sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana maadhimisho yetu tufanye haya maombi. Lakini pamoja na maombi tukasema basi tufanye sadaka kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wa chipukizi ambao wanaishi kwenye mazingira si sana ama sio mazuri sana. Wakati mwingine wanaweza kushindwa kununuliwa madaftari na wazazi wao ama walezi wao. Tukasema pia tuwasapoti kuhakikisha tunawapatia madaftari ili wakasome kwa amani na furaha. Na bado tutaendelea. Ninayo ziara nyingine ya kwenda kwenye madrasa, kwenda kuwasapoti vitendea kazi vya kusomea kwa maana majuzu, kwa ajili ya kutanua elimu ambayo vijana wetu wakiwa na elimu basi hata ulinzi na usalama watajua namna ya kuulinda.
Binafsi napenda kueleza taasisi zote ambazo zipo ziweze kufanya jambo kama hili la kuhakikisha tunamwombea Mheshimiwa Rais na taifa letu amani, utulivu. Na anasema Imamu Ahmad bin Hanbali, laiti ningekuwa ninajua dua ambayo inakubalika nikiiomba, basi ningemwombea kiongozi wa nchi, ningemwombea kiongozi wa serikali, kwa sababu kiongozi wa serikali akifitinika inakuwa ni matatizo kwa raia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha anaombewa, na kama anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anaweza kufanyiwa kijicho, anaweza kufanyiwa chuki ikamsababishia akaingia kwenye matatizo, hata kujiua, mtu akajiua kwa sababu za chuki za watu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea fikra yake iwe mzuri, washauri wake wawe na nia njema, wasimgeuke, na amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania.
Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita, Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.